Ya Citizen.
Tukisalia na hayo, wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana wanaokabiliwa na baa la njaa wanaitaka serikali kuchimba visima ili kufanikisha miradi ya unyunyuziaji maji mashamba. Collins Shitiabayi na taarifa hiyo.
Unapofika katika maeneo ya Naiwotorong, kaunti ya Turkana, unawapata wenyeji na mifuko tayari kupokea chakula cha msaada. Hii ni ishara tosha kwamba makali ya baa la njaa yanawakata maini.
Nimekaa siku 5. Mchana mbili na siku mbili. Hiyo ni hesabu ya siku 5.
Iko siku 6 juzi tunakula ile matunda ya mamiti.
Wanasema itakuwa vyema iwapo serikali itapata suluhu ya kudumu na kuacha kutegemea chakula cha msaada.
Hapa Turkana tunaambiwa kwamba the water table iko juu na tuko na soft water lake ambayo ni Lake Turkana. Kama irrigation ingefanyika around the lake, the entire lake, naamini kwamba tutakuwa na chakula cha kutosha na ili baa la njaa tutakuwa tumepiga teke katika taifa letu la Kenya.
Ili tuweze kusaidia watu wetu, ili tuweze kuhakikisha kwamba hakuna maisha yanapotea, hakuna maisha yanapotea Kenya kwa sababu ya njaa, na haswa maisha ya watoto na walemavu na wale wazee.
Haya yanajiri huku mashirika mbalimbali yakijitolea kusambaza chakula cha msaada katika maeneo hayo. Sichangi Wanyonyi ni mwenyekiti wa shirika la walimu la Transnational Times Sacco katika eneo hili.
Tunaamini ya kwamba serikali ikiweka mikakati ya kutosha, tuone ya kwamba kilimo kinaweka katika hali ambayo ni nzuri, ili watu wasikose chakula. Wakati tuko na mvua, tuweke mikakati ya kuona ya kwamba watu wote wanafanya kilimo ili watu wasikuje kuwa na njaa.
Kila mwaka maelfu ya wakazi wa kaunti ya Turkana na Pokot Magharibi hukabiliwa na baa la njaa kutokana na ukame. Wanapoondoka hapa na kidogo walichopata, wanafahamu fika itawasaidia kwa siku chache, huku wakiitaka serikali kutafuta suluhu ya kudumu kuhusiana na uhaba wa chakula. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen.
Tukirejea hapa